Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze jambo ambalo litaweza kusaidia kama unataka utoke kwenye vifungo vyovyote vinavyofunga maisha yako au vinavyoharibu maisha yako. Nimekuja nikagundua baada ya utafiti na Roho Mtakatifu kuniongoza, nikagundua kwamba hapa duniani kila neno unalolitoa kwenye kinywa chako linazalisha roho, au kila neno mwanadamu analolitoa linageuka roho. Sasa ile roho inaweza iwe ni roho chafu au roho safi. Kama ni roho safi, ina maana ni baraka ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini kama ni roho chafu, ni laana ambayo ni shetani mwenyewe. Ndio maana Yesu mwenyewe akatuonya akasema kwamba siku ya mwisho kila neno atakalolitoa mwanadamu atalitolea hesabu. Kwa kama ni maneno masafi, ina maana ni baraka. Lakini kama ni maneno machafu, yanatengeneza roho chafu. Ndio maana watu kila wakati wanakulaani na laana inaweza kukupata kama wewe hauko ndani ya Kristo na hauna nguvu ya Mungu. Kila neno watakalolitoa juu yako litaleta madhara negative na litaachilia roho, kama ni roho ya umaskini, kama ni roho ya kukataliwa. Kwa mfano, unaweza kuwa kwenye mahusiano uachane na mtu na mtu akwambie kwamba hutokuja kuwa na amani muda maisha yako yote. Mtu anaweza kuja kukuambia kwamba hakika utakufa, au anaweza utapata hasara, hutofanikiwa. Hayo maneno usiyachukulie kawaida. Ukisoma kitabu cha Yohana 6:63, maandiko yanasema kwamba maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kama ni maneno ya Kristo yanakuwa ni roho tena ni uzima. Lakini kama ni maneno yametoka kwenye kinywa cha shetani au cha mtu ambaye ni mchawi au ni mtu ambaye mwenye wivu, mtu ambaye ana roho mbaya ya kishetani, ina maana maneno yale yanakuwa ni laana, yanakuwa ni roho, lakini tena ni mauti. Ndio maana mamilioni ya watu leo wanateseka kwa maneno waliowahi kuambiwa na wazazi wao, waliowahi kuambiwa na ndugu zao, waliowahi kuambiwa na wapenzi wao, wengine wachumba wao, wengine wake zao, wengine waume zao, wengine majirani zao, wengine ndugu zao, au matendo waliowahi kufanyiwa. Kwa hiyo inawezekana waliwahi kufanyiwa kitendo kibaya, wengine waliwahi kubakwa, wengine waliwahi kufanyiwa kitu, labda mtu anakuja anafagia kwenye uwanja wako na anasema hutokuja kuwa na amani, au anataka akufagie. Hizo zote ni ajenda za watu wachawi ambao wanakuwa wanataka kukuondoa sehemu. Mtu anaweza kuja afagie uwanjani kwako, afagie kwenye nyumba yako, anatamka maneno ya kukuondoa, anatamka maneno ya kutaka kukuondolea uhai. Hiyo yote ni mipango ya shetani na adui ya kutaka kukuua, kukuangamiza, kukutesa. Kumbuka hapa duniani unaweza kuwa unaishi na watu, unahisi ni watu sahihi, kumbe wao wananena maneno kinyume na wewe. Shetani kazi yake ni wivu. Shetani kazi yake ni mawazo mabaya juu yako. Shetani kazi yake ni kutaka kila kitu chako kiharibike. Kwa ndo maana lazima ujihadhari na wanadamu. Si kila anayekuchekea yeyote unahisi anakuwazia mazuri, anakuwazia mema. Na kila mwanadamu unayeona amegeuka yuko kinyume na wewe, jua kuna maneno mengi ananena juu yako. Ndio maana lazima tupambane, tuvae mwili mpya ambaye ni Kristo. Soma Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24, kwamba tunapomvaa Yesu Kristo kwenye maisha yetu, hapo ndipo tunaweza kupata uhakika wa maisha, hapo ndipo tunaweza kuwa huru. Lakini tofauti na hapo, hapa duniani wanaotaka kutumaliza ni wengi, wanaotaka kutuua ni wengi, wanaotaka kututengeneza tuwe watu wasiofaa ni wengi, wanaotaka tuchanganyikiwe ni wengi, wanaotaka vitu vyetu vife na viharibike ni wengi. Lakini solution ni wewe pale unapogundua nguvu kwenye ulimi wako. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 21, anakwambia kwamba tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake. Kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Ndio maana ulimi unaweza kuleta mauti au unaweza kuleta baraka. Ndio maana lazima uchunge kile unachokiwaza, na mawazo ndiyo yanayoleta maneno kwenye ulimi. Kwa hiyo wazo na kila wazo na kila ulimi, ina maana wazo na lenyewe ni neno. Hata kama ukiwaza tu, ina maana hilo limeshatokea kuwa ni neno kwenye ulimi wako, au kwenye wazo lako. Kwa hiyo lazima uchunge unawaza nini, unanena nini juu yako, juu ya wengine. Ukinena mabaya juu ya wengine, mabaya yataondoka kwako. Ukinena mema juu yako, mema yatakuandama. Ukinena mema juu ya watu wengine, mema yatakuandama. Ukinena mabaya juu yako, mabaya hayatokatika kwenye maisha yako. Kumbuka shetani yeye ni kulaani, lakini wewe kama Mkristo tamka baraka. Usije ukamlaani mtu hata kama amekosea, hata kama ametenda mabaya, usilipe baya kwa baya. Maandiko anasema mtu yeyote alipaye baya kwa baya, mabaya hayataondoka nyumbani kwake, kwa sababu wewe umepanda mbegu ya ubaya. Kumbuka Mungu ni upendo, na lazima ukae kwenye pendo, na aishie kwenye pendo, hofu haiwezi ikamkuta, maana pendo huondoa hofu ndani ya maisha ya mwanadamu. Lakini neno la pili, gundua neno hili linalosema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10, anakuambia kila shauri watakalolifanya ina maana halitathibitika, na kila maneno watakayonena hayatasimama, maana Bwana yuko pamoja nasi. Kwa hiyo lazima kila wakati huo unakata na unabatilisha kila mashauri wanayoyafanya kwa siri, lakini na maneno wanayoyanena kwa siri ili yasisimame, na unamkaribisha Yesu, unavaa utu upya ambaye ni Yesu Kristo kwenye maisha yako. Lakini pia umepewa mamlaka kwenye kitabu cha Luka 10:19 kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala kisiwepo chochote cha kudhuru. Ina maana kumbuka, adui sana sana ni maneno au matendo. Kwa hiyo lazima ukanseli kila maneno na kila matendo unayofanyiwa yasiyomtukuza Mungu, yanayofanyika kwa siri. Wengine wapo kwenye madhabahu zao za ukoo za kishetani, au wapo kwa waganga, au wapo kwenye masonic field zao, au wengine wana majoka yao, wengine wapo kwenye madhabahu zao za kulaani, kufunga na kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo usikubali kila shauri wanaolifanya kwa siri ili kuharibu. Mengine utaoneshwa ndotoni, lakini mengine utaoneshwa na adui, atazidi kupambana kukuharibu. Mengine Mungu atakuletea ishara mbalimbali, labda jicho fulani la kushoto linacheza upande wa chini au upande wa juu, jicho la kulia linacheza. Ina maana kuna ishara nyingi nyingi zinatoka aidha kwenye upande wa mama yako, baba yako, au kuna vitu vingi vinafanyika kiroho vinavyoweza kuleta changamoto. Au wengine unakuta mguu wako wa kushoto ni kama unawasha, unacheza. Ina maana muda mwingine Mungu anakuzuia safari fulani usiende. Kwa hiyo ni maneno yanatamkwa au kuna vitu vimepangwa na adui vya kutaka kudhuru. Kwa hiyo unaposikiliza sauti ya Mungu kwa umakini, ndipo utakapoweza kuokolewa na kutembea katika mafanikio hapa duniani. Lakini usipofuata sheria ya Mungu na kusikiliza sauti ya Mungu kwa makini na kujua na kupata ufahamu, ina maana baadaye adui atakuwa anakufanikisha, na kila unapojaribu kufanikiwa unashangaa shetani anaruhusu ndoto fulani, labda unazini au anakufanyisha kitu fulani. Sasa Mungu ndiye anayekuonesha ndoto zote, lakini kitendo kile kilichofanyika ni cha kishetani. Lakini pia kingine kinaweza kiwe kitendo cha Mungu. Kwa hiyo ndoto zote zinaoneshwa na Mungu, kama yeye anafanya au shetani anafanya, lakini Mungu anafichua yote, na anayefichua ni Roho wa Mungu, Roho wa Kristo anayeishi ndani yetu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye anatufunulia yote yanayofanyika mbinguni kwenye kiti cha enzi kwa Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia lazima uelewe hichi kitu ili uweze kuwa kiumbe kipya, ili uweze kubadilika. Jua pia una silaha ya Isaya 54:17, anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila maneno yatakayotamkwa juu yako utayahukumu kuwa ni mkosa. Kwa hiyo jifunze kutembea katika utakatifu wa kumpendeza Mungu, ili uwe na mamlaka juu ya ndimi zote na matendo yote ya adui atakayoyanena na atakayoyatenda juu yako, ili asiweze kufanikiwa. Lakini pia ni lazima uishi ndani ya Kristo, yani ina maana ubatizwe, yani ujioshe pia kwa damu ya Yesu na usamehe, lakini Yesu Kristo akae ndani yako kupitia Roho wake Mtakatifu, akae ndani ya moyo wako, ili mawazo mabaya yaondoke ndani yako, lakini pia na nje utembee katika utakatifu. Lakini pia uzingatie jambo hili la Wakorinto wa pili sura ya 3 sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, uteke nyara fikra na mawazo yako yapate kumtii Kristo. Lakini Waefeso 6:10 mpaka 18, uvae silaha zote za Mungu, uvae imani, uvae upendo, uvae haki, useme kweli.
Na vitu vingine kama maombi, neno, kusali, kuomba, kufunga na vitu kama hivyo. Lakini mwisho kabisa ni Waefeso 4 mstari ule wa 22 mpaka 24, ambapo lazima uvae utu upya, uache tabia za zamani zisizompendeza Mungu, uvae tabia mpya, yani umvae Kristo. Uvue tabia za zamani za uasi za Adamu aliyeasi, uvae tabia mpya za Adamu wa sasa au Adamu mwana wa Adamu ambaye ni mtakatifu Yesu Kristo. Na hapo ndipo utaweza kukombolewa na adui hatakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Efeso 4 mstari kuanzia huu wa 22 mpaka 24. Maandiko yanasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu upya au utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, ambaye ni kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawapenda. Kama hujaokoka basi tamka maneno haya, sema: kwa jina la Yesu, leo nimekukubali Bwana wangu Yesu Kristo na nimekupokea. Natamani ukae na mimi, uendane na mimi, niishi na wewe milele yote. Leo nakupokea, naomba unisamehe dhambi zangu zote, nami nawasamehe wote walionikosea. Naomba unisamehe dhambi zangu zote kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Baada ya hapo, tafuta maji uje ubatizwe kwenye maji mengi, lakini pia ujazwe Roho Mtakatifu. Ina maana uweze kutembea kama kiumbe kipya katika Kristo, kwenye mwili mpya wa Kristo, na hapo ndipo utaweza kushinda na kufanikiwa kirahisi. Nawapenda. In Jesus name, shalom.